Kamati ya Seneti imezuru kampuni ya Kenya Seed na kuahidi kushinikiza serikali ya kitaifa na za kaunti kulipa madeni yanayozidi shilingi bilioni 1.3 ili kurahisisha upatikanaji wa mbegu bora kwa wakulima nchini. Mwenyekiti wake David Wakoli alisema kwamba hatua hiyo itaboresha uzalishaji wa chakula na kuimarisha usalama wa chakula nchini. Aidha, kamati imependekeza pia serikali kutenga shilingi milioni 200 ili kuondoa paa za asbeto zinazohatarisha afya. Mkurugenzi mkuu wa Kenya Seed alihakikishia taifa kwamba kuna mbegu za kutosha za mahindi, ngano, alizeti na nyingine muhimu kwa msimu huu wa kilimo.
Is in store for Kenyans. What are the challenges that they are facing to make Kenya Seed a robust and solid institution in this country? Equally, to look at the pending bills that Kenya Seed is looking at national government and county governments to be able to run its activities. And for your information, the county governments owe Kenya Seed millions of shillings. The national government owes Kenya Seed over 1.3 billion shillings. And this is out of the government's directive to subsidize the seeds that Kenyans were buying last season.
We are waiting for feedback from the government about 1.3 million kilos to support us pay the seed growers. And I think progress is going on, 1.3 billion Kenya shillings. And the progress is going on, and I think we are going to get feedback very soon so that we are able to meet that. Otherwise, we are moving on very well, as you have been saying.
Wazazi wa kaunti ndogo ya Juja wanaotaka serikali kuhakikisha kwamba mgao wa shule unatumwa kwa